E bwana, mambo vipi mdau wangu? Leo kwenye Sanuka na Ujenzi nipo na nyumba ambayo ina master bedroom moja, ina bedroom moja, ina sitting room, lakini pia ina kitchen. Na nini maana ya kuja na nyumba hii leo? Sasa unisikilize kwa umakini, usikatishe katikati video hii kwa maana kwamba naenda kukupa bajeti nzima ya hii nyumba, material yake ni namna gani ambavyo yameingia kwenye hii nyumba, ili na wewe upate walau idea kwamba ukiwa unahitaji kupata nyumba ya vyumba viwili, moja master, kimoja master na sitting room pamoja na kitchen, unatakiwa kuwa na material ya kiwango gani. Sasa unisikilize kwa umakini, kama una karatasi pembeni andika, au kama una uwezo wa kuhifadhi video unaweza ukaidownload ukahifadhi ili ikawa kama ndio kumbukumbu yako pindi ambapo utakapokuwa unahitaji masuala ya ujenzi na ukiwa unahitaji kujenga nyumba ya sampuli hii. Ni nyumba nzuri, ni nyumba ambayo unaweza kuishi na familia yako kwa sababu ina room mbili, moja master na ina sitting room, lakini pia ina kitchen, ina choo cha public pia. So unisikize kwa umakini. Tutaanza kwenye tofali. Tofali za nyumba hii zimeingia tofali 2300. Kwa maana tofali hizi zote ndio zimeingia mpaka kwenye hizo kozi nne za juu, kwa maana hii nyumba imepauliwa kwa mfumo wa hidden roof. So hidden roof mara nyingi huwa ikifika kwenye msingi, kwenye linta ya juu pale tunapandisha tena kozi nne, sio kozi mbili, zinakuwa kozi nne ili kuweza kupata gap ya hiyo bati na tofali. Lakini kwenye swala zima la bati zimeingia bati pisi 40 na bati zimeingia pisi 40, lakini pia kuna nondo. Na kwa nini hapa hapo kwenye bati? Kwa nini bati zimeingia pisi 40? Unaweza kusema ni chache kwa sababu ya mfumo ambao tumeipaua hii nyumba ni mfumo wa contemporary, kwa maana kwamba bati zake haziingii nyingi, lakini ungepaua kawaida maana yake bati zingeingia zaidi ya 40. Kwa hapo nako tuwe makini sana. Nimesema bati 40 kwa sababu ya mfumo ambao tumepaua nyumba hii. Ina maana ukipaua tofauti na sisi ambavyo tulivyopaua, basi lazima tu bati zitaingia nyingi, kwa maana kwamba mfumo wa hidden roof ambao ni contemporary mara nyingi sana bati zake huwa haziingii nyingi, yani bati zinaingia chache pamoja na mbao, kutokana utengenezi kichuguu, utengenezi kitu ambacho kitakula sana mbao na bati. Lakini kwenye nondo zimeingia nondo 35. Nondo 35 zimeingiaje? Nadhani unaona kuna nguzo nyuma na mbele. Lakini pia kuna tumefunga mkanda chini wa kuzunguka kwenye nyumba nzima na tumesuka nondo nne na juu nazo tumesuka nondo nne. So idadi ya nyumba nzima nondo zimeingia pisi 35. Sasa nikupe tu mahesabu ya haraka haraka. Tofali mara nyingi sehemu nyingi zinakuwa zinauzwaga shilingi 1000, kwa sababu kuna watu hawaelewi ujenzi kabisa. Tofali zinauzwaga shilingi 1000 mpaka zinakuwa zimefika site. Lakini kwenye swala la bati, bati ambazo tumetumia hapo ni shilingi 23,000, bati moja, pisi moja. Kwa maana ukifanya 23 mara 40 utapata idadi ya bati, ya pesa ambayo unatakiwa kutoa kwenye bati. Nondo sasa hivi ni shilingi 22,000, mara sehemu nyingi sana 22, 23, 22,500, lakini tuweke 23,000. Maana yake 23,000 ukifanya mara 35 kuna jibu ambao utalipata. Na tofali kama hivyo ni shilingi 1000. Sasa lengo na dhumuni ya kukutajia yote na kukupa mchanganuo wote huu ni kujua kama unataka kufesi ujenzi, unataka kuanza ujenzi, ni kujua namna ambavyo unatakiwa ujiandae na ujipange kuhusiana na masuala ya ujenzi. Ule ujenzi wa kukurupuka sasa hivi kwamba na milioni 2 nataka nianze ujenzi, haupo. Unakuwa na mahesabu yako kamili. Hata kama una 500,000, lakini unajua kabisa 500,000 yangu itaishia kwenye level fulani, ili ujue target ambayo utaenda nayo, na ndio ujenzi mzuri. Ukijenga kwa, hata kama unajenga kwa awamu, lakini jua idadi ya material inayoingia. Na ndio maana sisi tunasema kila siku hakikisha tunakupatia ramani, hata kama ujengi leo, ila hakikisha unaishi na ramani yako. Ramani ndio kila kitu. Ukiishi na ramani utakuwa na uhakika wa kile unachoenda kukifanya. Unatakiwa uwe na ramani kwenye ujenzi. Kitu cha kwanza kabisa ni kumiliki ramani. Na sisi ramani kwetu unapata kwa bei rahisi sana. Ramani zipo nyingi za nyumba za bei rahisi kama hizi ndogo ndogo. Miliki ramani yako, tucheki WhatsApp kupitia namba 0659877756. Tutakupa ramani kwa bei rahisi, bei ambayo yani huwezi kuamini, ni very affordable. So tucheki, tupigie ama tucheki WhatsApp, tutakupa ramani na tutakupa ushirikiano, na ukihitaji kujenga tutakujengea. Mimi naitwa Mr. House Decoration, tukutane wakati mwingine.